Mkurugenzi, kwanza nashukuru sana kwa kuweza kupata hii fursa kuwepo eneo hili. Kuna jambo la furniture, lakini katikati ya uzinduzi huu wa duka lako kuna watani zangu hapa wamenipiga kidogo. Kwa hiyo na mimi lazima nirudishe, si ndio? Uzuri kwamba pamoja kwamba wewe mkurugenzi ni Simba na umeleta wana Simba wengi, lakini leo hapa hatoki mtu. Utatoa utoi, ndio leo tu ndio umeingia chuo cha kike na Doto Magari. Tuanze la uzinduzi. Mimi kwanza nishukuru sana kwa sababu sisi kama wadau wa mpira kwa muda mrefu sana huwa tunapambania vilabu vyetu kwa njia mbalimbali kwa ajili ya kutengeneza hamasa, lakini inapotokea wadau wanaona jitihada zetu na kuweza kutushika mkono, kwetu sisi inakuwa ni faraja sana. Kwa hiyo mimi nakushukuru kwa niaba ya mashabiki wenzangu wa klabu ya Yanga, lakini vile vile kwa upande wa Tunda na Doto Magari, kwa upande wa mashabiki wa Simba ni jambo la heri sana, kwa sababu sisi ni vijana na wewe kama mkombozi, kutokana na jina lako jinsi lilivyo, idea yako ni kusaidia vijana kuhakikisha kwamba wanajikwamua kutoka kwenye changamoto mbalimbali. Kwa hiyo kuwapa hizi fursa, kutengeneza duka kubwa kama hili, huu ni uwekezaji mkubwa zaidi ya milioni 300 hapo umeniambia imekatika. Wataingia ndani wenyewe wataona kilichokuwepo ndani. Sasa uwekezaji kama huu inahitaji watu serious, na ndio maana umeona kwenye mpira na wewe uweze kusogea huku utushike mkono na sisi. Sasa kuna zawadi umeisema hapa mwisho wa msimu, kati ya mimi na Bwana Tunda, mmojawapo timu yake itakayoshinda utampa furniture na Doto. Nyinyi ndio Simba? Ehe, nyinyi mpo wengi huko, si ndio? Tulieni. Kwanza hakuna Simba anaishi mjini bwana. Tunashukuru kwamba umeweka zawadi na umeiweka wazi kwamba bingwa ndio achukue furniture zote, sio kwamba utampa huyu na huyu. Sasa mimi nikuhakikishie jambo moja. Kwanza, kutokana na msimu huu, kwanza ni mwendelezo, tumechukua mara 29. Lazima namba ibadilike ifike 30. Yanga lazima achukue ubingwa kwa sababu zisizopungua tano. Cha kwanza, ili uwe bingwa, tulia, mimi siongee kwa kupiga kelele, nataka tuongee facts. Muda wa kelele utafika. Ili uwe bingwa kwenye nchi hii, cha kwanza uzingatie kwenye usajili, uwe na wachezaji wazuri. Itazame Yanga imesajili kwa 100% kulingana na mapungufu ya wachezaji ambao tunaona kwenye nafasi zetu msimu ulioisha tulikuwa tuna mapungufu. Upande wa pembeni Kibabage mnafahamu, Kibwana alikuwa anatoka upande wa kulia anaenda kushoto, tumeleta Kibabage. Katikati tunajua, si ndio? Bangala anaondoka, tumeleta Mkude nungunungu. Tena mlikuwa mnamkondesha, kwetu kakaa siku mbili ananenepa. Mkude ameanza kutakata. Na tumeleta wengine wakina Max Nzengeli na nini, wazee watatoa utoi. Sasa waangalie watani zetu walichokifanya. Tulia, nyinyi mmemteua wasemaji wenu si wapo? Tulieni niwape dawa.
Mkurugenzi, ngoja kidogo, mkurugenzi, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Tulia. Ah, wewe ulishapata nafasi.
Mkurugenzi, kutakata fenicha hapa.
Wewe ulishapata nafasi. Sawa. Sawa.
Kutakata fenicha.
La furniture linakuja.
Kuja kutakata fenicha hapa.
Wenzetu wamekosa watu wenye weledi kwenye masuala ya mpira. Kwa nini nasema hivyo? Timu yao imefika robo finali klabu bingwa. Wote tutakubaliana hapa kwamba ukifika robo, nusu na finali ni hatua, lakini finali nasema ni mafanikio, si ndio? Kama umefika robo kwa wachezaji uliokuwa nao, maanake si wachezaji wazuri ndio wamekuvusha. Sasa kwa nini usajili tena wachezaji 15? Kwa nini? Kwa nini uache wachezaji ambao wamekufikisha robo? Hiyo ni akili? Sio akili. Unakwenda kumleta Miquissone. Tulia niwape story ya Miquissone Konde Boy. Hata huyu mkombozi wakati anaita Simba na Yanga mashabiki alizingatia vigezo. Aliangalia nani sasa hivi kidogo yuko mjini, kaona kwa upande wa Yanga aje huyo awakilishe wenzie, na upande wa Simba amekuja watatu. Si umeona watatu kwa mmoja, lakini wamekaa kimya. Hawa mimi nawatuliza na waweza na wamudu.
Mkurugenzi, Unauza furniture huko kwenye club.
Wame Konde Boy, nawapa stori ndogo tu ya Konde Boy. Al Ahly, timu ambayo sisi kwa huku ukanda wetu tunaamini ndio vilabu ambavyo tulikuwa tunavichukua kama mfano. Vilabu hivi ikitokea klabu imefika fainali alafu imekosa kombe, kocha anafukuzwa. Kwa hiyo maana yake anapopatikana mchezaji mwenye umri mdogo kama Konde Boy alafu akawa na uwezo mkubwa, maana yake wanaiona hii ni project ya muda mrefu, sio rahisi kumwachia. Lakini ukiona wamemwachia kuna kitu. Walipomwacha Konde Boy walijaribu kwanza kumtoa kwa mkopo. Timu zisizopungua 5 kubwa duniani zilimkataa. Unajua kwa nini?
Wenu namba 9 mlimtoaje? Na mmemwekea vigezo gani? Tuendelee na Mkombozi baba, acha kumzonga mwamuzi.
Ukienda Moi pale, ukienda Moi hospitali pale ya mifupa, kitengo cha mifupa Moi pale Muhimbili, Konde Boy faili lake lipo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana injury ambayo haitibiki. Kwa hiyo ni usajili ambao umefanywa kwa miemko kwa ajili ya kuwaridhisha mashabiki wao ili waweze kufurahi, lakini kiuhalisia sio usajili ambao una make sense kwenye kuwaletea mafanikio hao. Kwa hiyo ameleta mchezaji ambaye ukimtazama Konde Boy na Tunda, huyu Tunda ana kilo 120. Nendeni mtafuteni sasa hivi, si ndio? Mtafuteni hata huko kwenye pre-season alivyo. Yeye ana kilo 119. Wametofautiana kilo moja na Tunda Man. Wote wamenenepa. Wanafanana mashavu kasoro rangi. Si umeelewa? Kwa hiyo kwa mazingira hayo Yanga ni bingwa. Kwa hiyo mheshimiwa mkurugenzi, kama umeweka zawadi, maana yake ni kwamba wewe unachotakiwa ufanye, mimi niagize watu wangu walete gari tubebe tuondoke. Sio kusubiri mpaka msimu uishe. Uishe tusubiri nini? Ah, wana nani? Hivyo wewe nikuulize swali. Hasa yeye pale nyuma una Mkude, yaani sura za kazi tumeleta. Yaani umpite Mkude kwa sababu tukicheza na watani zetu, Mungu akijalia, na hii nawaombea kwenye FA huko, sorry, kwenye ngao wafike finali. Naombea mwafunge Singida mfike finali ili mkione cha mtema kuni.
Wewe Mkombozi hapo umekuja kutangaza timu umetangaza nini?
Unaelewa? Tutakachowafanya sitapiga pale kati.
Wewe Mkombozi. Wewe mkurugenzi.
Jamani, hawa walipata muda wameongea tena wawili, nafasi yao wametumia lisaa zima. Mimi natumia nusu saa mtu mmoja, shida iko wapi? Sawa, namaliza. La kumalizia, tunawaomba Mungu, tunamwomba Mwenyezi Mungu wenzetu hawamfunge Singida ili tuingie nao finali, ili tuwaoneshe tunapoweka triangle slave trade pale katikati, una Aucho, una Mkude, hao tunaweka kama viungo wa kabati. Nyuma yao unamweka Gift, sura ya kazi. Yaani kadri unavotoka kule mbele, unavosogelea lango letu, unaanza kuiona rest in peace, sura za kazi.
Mkurugenzi, mkurugenzi, wateja wanakuwaje hapa? Mkurugenzi, mkurugenzi, wateja wanakuwaje hapa?
Okay, nimeambiwa basi. Kwa hiyo mimi nasema tunashukuru sana mkurugenzi kwa mwaliko huu, lakini niseme tu kwamba ili jambo lisiishie leo. Sisi ni wadau wa soka, tupo wengi, sisi ni wawakilishi, lakini unavyoona kule nyuma kuna watu ambao wanaweza kufanya kazi ya kupush kwenye upande wa marketing na biashara ikaenda, kwa sababu hili tukio kubwa, duka kubwa linahitaji pia ifanyike branding kubwa ili waweze kuuza. Lakini kaka, ukileta kwenye masuala ya Simba na Yanga, we nipe zawadi mimi niondoke na mimi siona kunisumbua hawa. Sasa watanisumbua nani? Mimi nimefika finali, umeelewa bwana? Nimechukua makombe yote, wao hawana kitu. Kabati mimi ndo shabiki wa kwanza. Huyu Tunda, ile medali ya CAF. Mwenyezi Mungu atusame. Mpaka mimi na wewe tutaingia kaburini, hautaivaa wala kuishika wala kuiona. Sio wewe tu.
Eh bwana, mtu baba.
Sio wewe tu. Mpaka viongozi wenu wote. Kwa sababu ile medali huwezi kuiba, lazima ufike finali. Wewe utafika lini? Mara mwisho wanasema wameingia kwenye ile ilikuwa ni CAF Cup, ambao baada ya hapo tukaanza kuona kuna medali zinaibuliwa za hapa na pale.
Eh bwana, ondoka mkurugenzi. Wewe mkurugenzi, ondoka.
Medali za